Kwanza poleni sana, hayo ni matatizo madogo madogo yataisha tu.
Jackson. Na vipi, mbona kimya?
Ah, bana feeling zilikuwa mbali jamaa yangu. Da.
Kweli mganga, tunaomba utusaidie. Ndio maana tumekuja kwako kutoka mbali. Tunaomba utusaidie mganga.
Kama nilivyowaambia mwanzo kuwa hayo ni matatizo madogo madogo yataisha.
Sawa mganga, tutashukuru sana.
Hapana bwana, unajua muda mwingine tupige pige story tubadilishane mawazo.
Ah, ni kweli, lakini hebu tuachane nayo kwanza.
Dada vipi?
Poa kabisa kakaangu.
Mzima?
Mzima.
Dada, na umekuja kutibiwa?
Eh, nimekuja kutibiwa.
Okay. Inaonekana mganga mtaalamu eh?
Eh, huyu mganga mtaalamu.
Naomba mnisubiri kidogo.
Niambie ndugu yangu.
Ah, kuna vitu nilikuwa navifikiria sana.
Habari zenu?
Salama.
Wewe.
Mm.
Hivi hapa kuna tiba kweli?
Ah, ndugu yangu usidharau. Mpaka mimi kukuchukua kukuleta hapa, hapa kuna tiba uhakika. Kwa nini umeuliza hivyo?
Ah, huyu ni mganga?
Yaani hapo uhakika huyo ni mganga kweli?
Acha utani bwana. Mbona kabinti haka?
Hapana kaka, usiangalie umri, kwani mtoto wa nyoka naye ni nyoka.
Ah, afadhali dada, umeongea wewe labda ataelewa.
Ah, lakini haka ni kabinti sasa ndugu yangu. Hivi akaweza katika kanitibia matatizo yangu kweli ndio nayo ndugu yangu, wewe unajua.
Sikiliza JOZIWE. Huyu ni binti mdogo kweli. Lakini hapa kijijini yeye ndo tunamtegemea kama mganga kweli. Na anayetibu na anatibu kwa majini.
Ah bwana acha, unataka kunichomesha hela zangu ndugu yangu.
Hapana kakaangu, ulimwengu kwa sasa hivi kakaangu ushabadilika. Zamani tulikuwa tunaamini waganga ni wale wazee, ila kwa sasa vijana hadi kwa mabinti. Huyu ni mganga, inabidi tu waamini.
Mzarau mwiba mguu kuotatende.
Hapana bwana. Aka binti kabisa ndugu yangu kanaweza kutatua matatizo mimi na matatizo ndugu yangu na matatizo unajua wewe unajua ndugu.
Hivi mimi nimemuoa Sada ili nije nimsaidie kazi zake za uganga au awe mke wangu? Hapana bwana. Au ndio ule usemi wa ng'ombe wa maskini azai na akizaa anazaa dume? Hapana bwana, ni lazima nijisimamie mimi kama mwanaume. Hawezi kuwa ananifanyisha kazi zake za uganga na mimi siko tayari. Haiwezekani. Kwanza haya makazi mimi sihitaji. Inatakiwa anisikilize kama mume wake. Hapana.
Hilo mbona upo huku? Ndani kuna wagonjwa, inatakiwa apigwe nyungu.
Hamna shida mke wangu, nitafanya kama unavyoniagiza.
Naomba unifuate.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Walimwengu, walimwengu.
Walimwengu?
Wamenikalia vikao kuja kunijaribu mimi.
Bwana ametoa uzima bure, kila atakaye atapata bure. Bwana ametoa uzima bure, kila atakaye atapata bure. Bwana ametoa vipawa mbalimbali kwa kila.
Mama.
Karibu ini. Karibu mwanangu.
Asante mama. Shikamoo mama.
Marahaba za huko. Mbona asubuhi asubuhi hivi mwanangu?
Heri tu mama huko nitokako.
Ah.
Lakini kuna jambo limenileta hapa nyumbani.
Ehe.
Nilikuwa nataka tulijadili kidogo.
Haya sawa. Karibu, ngoja nilete viti. Karibu. Ehe. Jambo gani tena hilo mwanangu?
Umefuata nini hapa? Ondoka hapa. Ondoka hapa. Nenda kafie mbali huko.
Mwanangu. Hata kama ulikuwa unaniogopa, ungemwambia babako.
Mama, mimi nilikuwa najua atanipa kwa hiari yake, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda sioni matukio yoyote yale.
Hata kama ndio mwaka mzima.
Mama, kila nilipokuwa nikijaribu kutaka unyumba, ukimgusa kutoka usingizini unasikia asalamu alaykum.
Au anakuigizia.
Sina uhakika mama.
Basi sawa mwanangu. Babako atakapokuja kutoka kazini, tutajaribu kuongea naye tuone tunafanyaje. Sawa mwanangu?
Sawa mama. Mi mama sio mkaaji sana. Kuna mahali napita kidogo, acha nikuache.
Sawa mwanangu, nashukuru. Lakini kumbuka kumsalimia mwanangu. Sawa?
Sawa mama.
Haya, asante. Haya.
Ah, Bwana JOZIWE.
Oya. Niambie.
Safi kwema.
Safi kabisa, mzima.
Uonekani bwana.
Mimi nipo ndugu yangu. Sema wewe ndio uonekani.
Bwana, katika kijiji hichi kuna habari mpya.
Habari?
Sijui kama unaifahamu.
Habari gani tena hizo ndugu yangu?
Unamfahamu Bwana Ino?
Bwana Ino?
Ino huyu mwenye mtaa wa pili pale.
Ino yupi unazungumzia?
Huyu Ino wa mtaa wa pili hapa tu.
Hapana, simfahamu.
Sasa bana, yule bwana ana bahati. Tena na bahati kweli kweli.
Sawa sawa.
Bwana yule kapata binti bikra.
Hebu acha utani.
Kweli nakwambia.
Yaani karine hii upate binti bikra kabisa yani.
Sasa yeye na kakaa naye mwaka mzima hajafanya kitu chochote.
Hapo sasa ndo unaenda kutia chumvi ndugu yangu. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Mtu umekaa na mwanamke mwaka mzima, afu ni bikira, afu hujafanya chochote.
Bwana JOZIWE kamaliza mwaka mzima hajafanya kitu chochote.
Sasa kinachonishangaza yani ni kwamba amepata binti bikira, afu kaishi naye mwaka mzima, kaishi naye yani nyumba moja au
nyumba moja, yani mke na mume,
mwaka mzima hajapata kitu.
Bwana huyu hapo sasa.
Yaani unataka kuniambia kwamba kashindwa au ndio anataka kuitunza bikira ndugu yangu?
Huo unaonekana ni ushamba wake tu. Imemdondokea bahati lakini hajafanya chochote. Ni ushamba wake tu.
Unajua ndugu yangu, basi hapa nishaanza kupata picha. Huenda huyo ndo rafiki yako huyo bwana Ino huyo. Huenda na matatizo ndugu yangu, huwezi jua. Pengine jogoo hapandi mtungi. Sababu haiwezekani.
Bwana JOZIWE, hicho umeongea cha point. Hilo linawezekana kabisa. Kwa sababu mwaka mzima.
Kwa sababu haiwezekani ndugu yangu, unakaa na mwanamke ndani mwaka mzima.
Hiyo inawezekana bwana. Bwana JOZIWE, hicho umeongea point.
Naam. Ndugu yangu, mimi nikuache.
Sawa sawa.
Kuna sehemu mara moja naenda hapo. Kwa hiyo nafikiri acha niwahi ndugu yangu.
Haya, hamna shida, wewe nenda, mimi nimekufikishia.
Maana anaweka uombea ndugu yangu.
Mimi namwaga vitu.
Hujaacha.
Mimi namwaga bwana.
Haya.
Odi hapa. Mama Sada.
Karibu.
Asante, naona nikanika udaga.
Mwenzangu. Jua hili tunakimbizana nalo hili.
Mzuri. Kumbe umeshaanza kuvuna eh? Wewe.
Unajua mvua zinanyesha nyesha hapa.
Kweli saizi yani jua.
Karibu.
Asante za hapa nyumbani.
Nzuri, karibu sana.
Asante, mnaendeleaje?
Tupo.
Asante, nashukuru.
Haya, karibu.
Asante.
Karibu tukae hapa kwenye kakivuli.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nashukuru. Zapilika.
Tunazo za hapa nyumbani haziishi.
Eti eh? Sawa bwana.
Yaani haziishi kabisa hapa.
Mama Sada, ujio wangu huu nimekuja.
Rebeka.
Haya mambo yalitakiwa nizungumze na mume wangu, lakini nikaona si vyema, ni bora nije tuongee na wewe kama mwanamke mwenzangu.
Mambo yapi hayo?
Ni mwaka mzima sasa, binti yako na kijana wangu hawajawahi hata kushiriki tendo la ndoa hata siku moja.
Yaani hapa nashindwa hata kuelewa. Unajua mimi sijui kitu chochote kile.
Ndio hivyo?
Yaani sijui kabisa kitu chochote kile. Ina maana tangia ameolewa mwanangu bado hajampa tendo la ndoa mumewe.
Yaani haya maneno ninayokuambia, amekuja mume wake leo hii kuniambia, na mimi nikaona ni bora nikimbie kwa mwenzangu tuyajenge bado mapema.
Unajua binti yangu mimi sio mtoto mdogo kusema kwamba ana umri wa miaka 6 au 7. Sawa, yule binti kakua.
Au kwa sababu ya uganga wake.
Hata kama ni uganga wake, umenisikia, asingeweza kufanya hivyo. Mimi ni mama yake. Ni kwa nini asingekuja kuniambia?
Unajua hata mimi najiuliza maswali mengi sana. Sijui binti yako ulimlazimisha olewa na kijana wangu?
Hapana, binti yangu na kijana wako waliongea kule wakafikiana, na sisi wazazi tukaridhia.
Ndio maana nimekuja nikushirikishe wewe kama mwanamke mwenzangu, ili kama tatizo ni la mwanangu au la mwanao, Tutengeneze haya maswala ili kuinusuru ndoa yao.
Kikweli Sanzi, nakushukuru sana.
Sawa.
Kungekuwa kuna wanawake wengine kama wewe, lazima tungekuwa na raha duniani. Ila kuna wanawake ambao ni wapumbavu, wangekuwa wameshamfuata mwanangu hata kumwambia maneno ya ajabu. Ila nakushukuru sana kwa kuwa umeniletea mimi mama yake, nitakaa naye kiufasaha, niongee naye, tuone tunaliwekaje hili swala.
Basi naomba ukae chini na mtoto wako umshauri.
Haina shida.
Basi mimi nashukuru.
Haina tatizo. Mimi ngoja nitajitahidi kumtafuta ili niweze kuongea naye.
Haya, mimi nimeacha huko mlango wazi nyumbani.
Nione ya.
Haya, kwa heri.
Haya, ngoja nikutoe kidogo.
Haya, ubaki salama. Haya, endelea tuna kazi wewe.
Eti?
Haya, haya.
Haya, asante.
Haya.
Sada.
Abe, salama.
Habari za kitu?
Mume wangu. Huko umeenda wapi mume wangu?
Nilikuwepo tu.
Nishakwambiaje kuhusu swala la kuondoka hapa bila kuniambia?
Kwanza nahisi nimechoka sana. Niko naomba uniache nipumzike.
Hapana mume wangu. Hivi hujua nilikuwa nimekumisi.
Kweli.
Kweli.
Sasa ndo nimesharudi sasa hivi.
Naomba tena tukoshe vyombo.
Au ni majukumu yako mke wangu?
Twende bwana. Twende.
Basi twende. Umenipa mtihani kweli kweli.
Mtihani gani?
Yaani mimi kuosha vyombo.
Mbona kazi ya kawaida tu.
Kweli.
Kweli.
Eti watu wanaopendana lazima wasaidiane.
Lakini sio unaondoka bila kuniaga.
Sawa.
Mwenzio sipendi eti.
Unataka kudeka?
Kwani nisideke?
Unamdekea nani sasa?
Sio mwenyewe.
Acha.
Mwenzio nakupenda eti.
Kweli. Hata mimi nakupenda.
Kweli. Asante.
Mwenyewe.
Mama.
Be.
Karibu. Karibu mama. Asante. Karibu. Shikamoo mama.
Marahaba za hapa.
Nzuri.
Mzima.
Nzuri tu za huko.
Za kazi nzuri.
Mama.
Be.
Karibu mama.
Asante mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba za hapa.
Karibu sana mama.
Asante mwanangu.
Mbona ghafla mama bila hata taarifa yoyote ile?
Na shida kidogo tu hapa.
Sawa sawa mama.
Haya.
Sada. Ngoja nikamuulize mama kinywaji basi eti.
Aya, poa.
Kuta umempa kiti. Haya mama, nakuja sasa hivi.
Haya mwanangu.
Mama karibu.
Asante.
Vipi wadogo zangu kule hawajambo?
Mwanangu, kwani kuna nini?
Kwani mama hujui kinachoendelea?
Mwanangu, hivi unajua mume wako ni mvumilivu sana? Huu ni mwaka sasa umeisha.
Mama, mimi naogopa.
Unaogopa nini? Inakupasa wewe mume wako ndio umpe. Hakuna kumpa mtu mwingine. Ina maana unahitaji mume wako akuletee mke wa pili ndio ujisikie faraja.
Mama, mimi naogopa.
Unaogopa nini? Ulienda kuolewa kufanya nini?
Naogopa tu.
Unaogopa tu ni mtoto wa miaka 7?
Naogopa mama. Kwani mama kaja kuambia?
Sio kuniambia tu.
Mama, mimi sijawahi.
Ndiyo, jaribu kwa mmeo. Hujawahi, ndiyo, jaribu kwa mme wako.
Naogopa itakuwaje?
Itakuwaje? Utajua mwenyewe kule kule. Maana mimi nilianza nikajua nikafanya. Najua kabisa wewe bado, ndio maana nimekuja mwenyewe kukuambia.
Mama, naogopa.
Kwa kweli unamnyanyasa kijana wa watu.
Nashindwa hata nianzeje mimi.
Unashindwa uanzeje? Hujui. Mwanangu, wala hilo lisikupe wasiwasi. Mimi nitakuelekeza mwenyewe kama mama yako. Na huu ni ushauri wa bure mwanangu, naomba uutekeleze.
Sawa, ukinifundisha nitatekeleza.
Haya, twende.
Mama, mbona sielewi?
Tupo be. Uelewe nini mwanangu?
Mimi nashangaa mama mkwe namuona nyumbani.
Nino mwanangu. Wewe si umenieleza una tatizo?
Mimi kama mwanamke mwenzake yule mama mkwe wako nikaona ni bora niende kumwambia matatizo mlionayo kwenye ndoa yako. Kwa sababu Ino yule ni mtoto wa kike na yule ni mama yake. Mengi wangeongea na mama yake.
Mama, nimeleta tatizo nyumbani.
Be.
Mama, unanidhalilisha mama. Mimi nimelitoa tatizo nyumbani kwangu, nimeleta nyumbani kwetu. Leo nafikia tu kwenda kwa mama mkwe kumuelekeza mama, unanivua nguo mama.
Hapana mwanangu Ino, sijakudhalilisha.
Mimi nimekueleza ukasema aje mzee mlijadili hili, ili mje mnishauri kama mtoto wenu. Sasa mama, mbona unataka kunivua nguo lakini?
Ni kweli, lakini naona babako amechelewa kufika, nikaona niende nimweleze mwanamke mwenzangu kwa sababu yeye ni mwanae, hilo tatizo waweze kulitatua.
Mama, mimi sijapenda. Mama, nilikuwa najua wewe ndio utanisaidia pamoja na mzee. Sasa nashangaa mama mkwe anakuja nyumbani. Sababu ulikoelekea ni kunidhalilisha mwanao mama.
Hapana mwanangu Ino, punguza hasira, wewe ni mtoto wa kiume eh? Punguza hasira mwanangu eh? Tuliza hasira mwanangu, hapana, hapana kabisa eh? Mimi sipendi iwe hivyo Ino. Napenda wewe uite baba, mimi niite bibi. Hata akija hapa mjukuu anacheza cheza eh?
Sawa, lakini mama usingefanya hivyo.
Kwani kuna tatizo gani mwanangu kwenda kumwambia mama yake eh? Sawa mwanangu,
Sawa mama.
sawa, nashukuru. Karibu nyumbani, ila mimi nilikuwa natoka kidogo.
Sawa mama.
Haya, kwa hiyo tunaweza tukarudi.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Hapana, leo mke wangu Sada. Leo ni lazima tu unipe haki yangu ya ndoa. Haiwezekani kabisa.
Hamna, si nishakwambia nitakupa.
Hapana, utanipa lini? Utanipa muda gani?
Nishakwambia nitakupa.
No, sikia nikwambie.
Nishakwambia nitakupa.
Sada mke wangu.
Abe mume wangu.
Wapi?
Nipo namalizia kuoga.
Mke wangu. Kiukweli naomba nikushukuru sana kwa kunifanya kuwa mwanaume mwenye bahati. Na nilikuwa siamini siku zote kwamba Unaweza ukanitunzia bikira yako, lakini kwa sasa nimeamini na kuahidi mke wangu, kiukweli nakupenda sana na sitaweza kukusaliti.